Simulizi za Afrika. Mtunzi ni mimi Mwalimu Makomboyasimba Ally Hashim Nyika na msimuliaji ni mimi Mwalimu Makomboyasimba Ally Hashim Nyika, nikiwa bado mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam toka ndaki ya Insia. Leo kwenye Simulizi za Afrika nakuletea simulizi ya Mtoto wangu Nyani iliyotungwa nami Mwalimu Makomboyasimba Ally Hashim Nyika. Ilikuwa ni familia yenye kuandamwa na mikosi kwa kiasi fulani. Yote ni kwa sababu ya maisha duni ya kijiji cha Amazon, japokuwa kiasi yalikuwa na unafuu. Mzee Masaibu na mke wake Bi Sijiwezi walikuwa ni wakulima kwa miaka mingi katika kijiji cha Amazon, na walibahatika kuwa na mtoto mmoja tu wa kike aliyefahamika kwa jina la Mateso, ambaye alikuwa anasoma jijini Dar es Salaam. Wakati binti yao yupo masomoni, Mzee Masaibu na mke wake walikuwa wamefanikiwa kulima mashamba makubwa ya mpunga. Yote yalikuwa karibu na waliyawekea ulinzi wa kufukuza ndege, nyani na wadudu wengine. Binti yao Mateso alikuwa amewasili nyumbani muda mrefu akitokea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa wakati huu alikuwa amerudi likizo fupi ili kuwajibika kuwasaidia wazazi wake katika kazi mbalimbali. Siku moja Mateso akiwa likizoni nyumbani, kwa bahati mbaya baba yake ambaye ni Mzee Masaibu alikuwa ameamka vibaya siku ya Jumamosi, hivyo akamtaka mwanawe aliyerudi likizo kamsaidie kulinda mashamba yao ili wanyama waharibifu wasipate nafasi ya kutafuna mazao yao. Binti Mateso alikubali agizo la baba yake, akajitayarisha na akatwaa pamba kwa ajili ya kula wakati atakapokuwa yupo shambani. Alianza safari majira ya saa 12 asubuhi na mama yake alimsindikiza kwa macho na kumwombea aende salama na arudi salama. Alitembea kwa umakini, ndani yake akiwa na uoga kiasi. Barabara ya kuelekea kwenye mashamba yao jirani na misitu ya Amazon alikuwa anaikumbuka vema njia ya kuelekea shambani kwao, japo kwenda kwake pekee ndiyo ilikuwa siku yake ya kwanza akiwa na umri wa miaka 26. Alikuwa ni mzuri mweusi wa asili, chuchu saa sita kama maembe boribo yanayopatikana kule kwetu Songea, Ruvuma, Tanzania. Kasoro aliyekuwa nayo ni kwamba alikuwa tayari amekwisha tumika na wanachuo walaghai na mfuniko waliuondoa kwenye mlango wa kuingilia, huku ahadi zikisalia nyingi hasa kutoka kwa Don. Aliendelea kutembea kwa haraka. Ilipofika saa 1 kamili alifika shambani na kuelekea kwenye kibanda chao cha kupumzika baada ya kazi pale shambani na kujihifadhi kwa ajili ya mvua na jua. Aliweza kuhifadhi pamba zake kwenye kile kibanda na akarejea nje kwa ajili ya kwenda kuwafukuza wadudu waharibifu. Baada ya muda alianza kuwafukuza ndege walioanza kumendea mpunga ulioanza kukomaa na mahindi ambayo yalipandwa kwa ustadi na baba yake. Katika shamba zima baba yake alizungushia nyuzi za kanda na alitengeneza kinyago alichokivika nguo mithili ya mwanadamu. Mahindi mwanzo yalionyesha dalili ya kukosa mbolea, lakini yalijitahidi kuchipuza vizuri. Mateso mwanzo alikuwa na wasiwasi, aliwaza namna atakavyoifanya ile kazi yake pekee na jinsi wazazi wake watakavyomsifia kwa kufanya kazi hile. Aliendelea na zoezi la kufukuza ndege huku akiimba nyimbo mbalimbali kama vile za Mbosso na Alikiba, kwani wakati yupo Dar es Salaam alikuwa anapenda kusikiliza nyimbo kutoka Wasafi Band na King Music. Alisikika akiimba wimbo mojawapo wa Mbosso Nadekezwa kwa maringo, huku akiwafukuza ndege waliokuwa wanaruka kukimbia fukuzwa na kurudi walipokuwa wanahitaji kuendelea kula mazao na kuharibu. Aliimba hivi: oh, salamu ulizonitumia haha zimenifikia, hata usijali, nalishwa vitamu nono najilia, biliani na ngamia. Aliimba kwa sauti nzuri na ya kuvutia, si kama yangu, lakini vile vile aliimba Far Away, wimbo wa King Alikiba. Baby aste aste stena siko, do you remember ulivyokwenda safari, huku nyuma hali mimi sina hali, sio useme tu nakupenda sana, roho inaniuma, tanitenda ndaumia sana, niambie baby. Hakuimba kama mimi. Aliendelea kuimba na kuwafukuza ndege na baadhi ya wadudu waharibifu mpaka ilipofika saa 9 mchana ambapo jua lilikuwa kali sana. Aliamua kurudi kwenye kibanda ili akanywe maji na kupata chakula alichokuwa amebeba. Ulikuwa ni wali maharage. Alianza kunywa maji. Alipoanza kuchukua chakula, ghafla akaanza kusikia ngurumo za nyani kwa mbali kidogo. Akapiga moyo konde, akawa anaendelea kula kwa tahadhari ili awahi kuwafukuza nyani waliokuwa wakijongea shambani kwao ili wasije kuharibu mpunga.
Masikini nyani kumbe walivyo madume huongoza msafara kwa ajili ya kuweka sawa wanapoelekea na majike yao. Madume manne yalisogea hadi kwenye kibanda ambacho Mateso alikuwa akila chakula, asijue kwamba manyani yalikuwa yamekwisha wasili karibu na kibanda alichokuwa amepumzika kila chakula chake. Alidondosha chini tonge la wali maharage ili aokote fimbo kabiliane na manyani, lakini lo, tutaendelea na simulizi yetu wakati mwingine tena. Kumbuka, tunzi ni mimi Mwalimu Makomboyasimba Ally Hashim Nyika na msimuliaji ni mimi Mwalimu Makomboyasimba Ally Hashim Nyika kupitia BM2 Television. Utajiuliza maswali mengi sana, ni kipi kilichojiri baada ya binti huyu mpendwa aliyetokea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuokota fimbo na kuanza kuyakabilia manyani? Nini kilitokea?